Wanasema mapenzi ni kikohozi. Ukiwa nacho basi lazima aliye karibu nawe atakusikia. Lakini vipi endapo mumeo au mkeo watakuwa na kikohozi cha mapenzi na mtu mwingine wakati haupo karibu naye? Ndio maana leo nakufunza jinsi ya kutengeneza tego ya kumshika mumeo au mkeo anapochipuka. Jina langu unaitwa Nickson Baraza. Hivyo basi ukiwa na swali usiogope kuniuliza katika comment section. Kwanza kabisa kuna vitu utakavyohitaji kuwa navyo. Cha kwanza unahitaji udi. Cha pili unahitaji kutafuta ubani mashtaka. Jambo la tatu unahitaji uume wa mbwa mweusi asiyekuwa na jeraha lolote. Jambo la nne unahitaji kibiriti kipya cha mshale. Jambo la tano unahitaji kuwa na karatasi nyeupe. Na jambo la sita unahitaji kuwa na zafarani nyekundu. Nambari saba unahitaji kuwa na mnata, ambapo unamaanisha aina ya mmea wowote wenye miba mingi ya kunata. Kabla hatujaanza kutengeneza tego hii, basi ningependa kukumbusha kuwa makini sana katika somo hili, maana ukikosea huenda ukamfukuza mumeo au mkeo na asikurudie. Katika hatua ya kwanza unapaswa kuchukua ubani, udi pamoja na mnata au mti wenye miba mingi. Changanya pamoja vitu hivi alafu viponde hadi visagike. Hatua ya pili unapaswa kuchukua karatasi nyeupe ulionayo. Andika jina la mumeo au mkeo kwa kutumia zafarani nyekundu. Hatua ya tatu ni kuchukua dawa ulizoziponda hapo awali na kuziweka katika karatasi nyeupe ulioandika jina la mkeo au mumeo. Kumbuka hapo nyuma tulisema usikose uume wa mbwa mweusi asiyekuwa na jeraha lolote. Sasa chukua uume huo alafu changanya na dawa ulizoweka kwenye karatasi nyeupe halafu funga vizuri. Baada ya kuifunga karatasi hiyo, hakikisha umeiweka katikati ya chumba chako cha kulala. Halafu tumia kiberiti kipya kwa kuiwasha karatasi hiyo na kuchoma kila kitu. Wakati karatasi hiyo inachomeka, basi haupaswi kuondoka au kupesa. Baada ya vitu hivyo kuchomeka hadi kuwa majivu, basi zoa jivu hilo na ulifunge katika kitambaa cheusi halafu tupa kwenye maji yanayotembea. Ni vizuri ufahamu kwamba zoezi hili unaweza kulifanya wakati wowote, lakini inapofika wakati wa kuchoma na kuzoa jivu hakikisha ni saa 9:30 usiku. Lakini pia hakikisha mumeo au mkeo hajui ulichofanya, maana akijua dawa hiyo haiwezi kabisa kumnasa. Endapo utafanikiwa, basi usiogope kurudi kwenye comment section na kuandika neno shukran. Lakini pia endapo hautofanikiwa, basi unaweza kunipigia simu au kunitumia ujumbe mfupi katika simu yangu ya mkono ili tusaidiane. Jina langu naitwa Nickson Baraza, na hadi wakati ujao, Mungu akutangulie katika kila kitu ufanyacho.